Nimebahatika kukutana na Mwambino hapa Mbeya. Nimekutana na Mwambino nikamwambia Mwambino, kama hujafuta kauli yako ulioitoa juzi kwenye gari mpaka ukatumia lugha mbaya, nikaambia nakupa mwisho Jumamosi. Mpaka Jumamosi kama hujazungumza au hujafuta kauli ya maneno yako uliyotoa ukatumia neno moja la tusi, basi mimi saa 4 Jumamosi na mimi nitazungumza juu ya riziki zako. Mwambino, sirudi.
Wasanii ambao wameweza kuungana na Mwijaku Mwemba Burton kuweza kumwomba Diamond aweze kuomba radhi kwa Watanzania kwa kauli ambayo aliweza kuitumia kwenye video alipokuwa na Marioo Jux, lakini pia na Ommy Dimpoz. Of course kwa Watanzania walipokea tofauti sana mara baada pia ya lile tusi alilolitoa Nasib Abdul aka Mwambino Simba la Masimba Dangote. Kwa hiyo Mwijaku chawa kama chawa ambaye pia amechukua nafasi ya kumtaka Diamond aweze kuomba msamaha, na ni jambo ambalo kweli anastahiki kuweza kufanya kile alichokifanya mtu kama Diamond ambaye tayari ana ushawishi mkubwa, na ndio maana pia wasanii wengi sana akiwemo kina Beka Flavour na watu mbalimbali kama kina Hassan Mwakinyo ambao pia hawajafurahishwa na kauli ambayo Diamond ameweza kuitoa, wakina Chief Godlove, wote hao ambao pia wana ushawishi kwenye jamii na wao pia hawajapendezewa na kauli ambayo Diamond ameweza kuitoa, kwa sababu kwa mtu kama yeye ambaye kuna kauli ambazo zinaweza kazitoa zinaweza zikatengeneza taharuki na kufanya pia Watanzania waweze kumchukia, akati hao hao Watanzania na mashabiki ambao wamekuwa akiwatumia lugha ambayo si nzuri ndo hao hao wamekuwa wakimsupport kwenye kazi zake za mziki. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba cha msingi tukutane kwenye upande wa comment, lakini hiyo ndo habari ambayo tuko nayo na inaendelea hivi sasa kutrendi katika mitandao ya kijamii. Hii ni Hatuboi Media, cha msingi tukutane kwenye upande wa comment.